Kwa majina anaitwa Shabani Jafari Mbufu, ni mkazi wa wilaya ya Mkuranga katika kijiji cha Kisemvule, kata hii ya Vikindu. Nimesikia taarifa hii ya kimbunga Jobo, na sisi kama wakazi wa ukanda huu wa Pwani tumepata taharuki kubwa sana, na nimeona nikae kulizungumzia hili ili mradi hata kutoa tahadhari baadhi ya Watanzania wenzetu na wana ukanda wa Pwani pia kuona tunachukua tahadhari kubwa sana, kwa sababu jambo la kimbunga Jobo ni si swala dogo, ni swala kubwa sana. Hapo nyuma wazazi wetu walikuwa wanatuhusia kwamba swala la kimbunga likitokea tuchukue tahadhari kubwa sana, na ni jambo la msiba. Kwa hiyo sisi wanapwani tumekuwa na taharuki kubwa sana hili jambo, na tumechukua tahadhari kubwa sana ya kubaki majumbani kuona kwamba tunajihadhari na hili swala la kimbunga hadi tuone hatima yake inakuwaje. Lakini pia vile vile tulikuwa tunafanya maombi kila wakati, kila saa, Mwenyezi Mungu kama anaweza kukiondosha hiki kimbunga ili kiweze kutoweka kabisa, kisiweze kuja kama vile tulivyopata taarifa kwenye vyombo vya habari, ili tubaki tukiwa salama. Tuna taharuki kubwa sana, hatujui hatima hiki kimbunga kinaweza kikatokea kikatuathiri vipi, au kinaweza kikaja na ukubwa wa kiasi gani au na madhara ya kiasi gani. Okay, ni vizuri lakini nikiwapa taarifa vizuri au nikichukua tahadhari kubwa kwa wale watu ambao wanapata kipato kutumia njia kama za bahari, wale wavuvi, na wao ni wanatakiwa wachukue tahadhari kubwa sana, kwa sababu kama hiki kimbunga Jobo kimesemekana kitatokea uwanda huu wa pwani, hasa sehemu hizi za pwani, ni pwani yetu ya Kisiju, Mafia, huko Kilindoni na sehemu zingine, uwanda huu wa pwani zinaweza zikafika hata uwanda huu wa Zanzibar na Pemba, kwa sababu ni sehemu ambazo zilopitiwa na uwanda huu wa pwani. Kwa hiyo wachukue tahadhari kubwa, na ikiwezekana wasitishe hizo shughuli kwa muda mfupi huu, kwa siku ambayo tulipata maelekezo kutoka kwenye vyombo vya habari, ili waweze kupumzika majumbani na kuchukua tahadhari. Na hata wale watu ambao wengine wanatumia shughuli kama za barabara, kwa sababu ndani ya barabara pia miti imekatiza. Kimbunga kinapotokea huwa kunakuwa na upepo mkali sana, inaweza hata miti ikadondoka. Na niwaambie hata wananchi wengine pia magari yao wanaopenda kupaki chini ya miti wasiwe wapaki chini ya miti, watafute sehemu nzuri zenye usalama na kupaki vyombo vyao vya usafiri, ili mradi kujikinga na tahadhari hii ya kimbunga Jobo.
Asante. Mwisho kabisa, labda unawaambia nini wakazi wa Pwani, hususan maeneo ya Mkuranga, huko Kisiju na maeneo mengine?
Wakazi wa Mkuranga na wakazi wa Kisiju, mimi niwaambie tumtangulize Mwenyezi Mungu katika hili. Kwa kila jambo lolote ambalo linatokea, basi Mwenyezi Mungu anakuwa yuko pamoja nasi, nasi tufanye ibada na kumuomba yeye, ili mradi hili swala Mwenyezi Mungu aweze kuliepusha na likiwezekana lisitokee kabisa, kwa sababu tunaishi kwa imani na matumaini yetu kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hata kipindi cha corona kilivyokuja, nakumbuka rais wetu hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli alituambia tufanye maombi, na kweli tulifanya maombi na Mwenyezi Mungu alituitikia, corona ikawa imekimbia. Ikawa imekimbia. Ipo lakini si kwa kiasi vile ilivyokuja. Imekuja ipo kwa uchache. Na ni waase sasa hawa watu wa pwani nao tuwe tunafanya sana ibada na tumtangulize Mwenyezi Mungu, ni sehemu salama kabisa.
Kwa jina naitwa Mariamu Ali.
Tuambie taarifa hizi za kimbunga Jobo, wewe ulizisikia wapi?
Nimezisikia kwenye taarifa habari jana usiku saa 2.
Sasa wewe kama mkazi wa hususan maeneo ya Pwani, labda unazungumziaje sasa tahadhari kutokana na hali hii ya kimbunga iliyotokea inayotarajiwa kutokea?
Sisi tu tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hali hiyo itakayojitokeza, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili tatizo liondoke.
Je, katika maisha yako ushawahi kusikia kimbunga kama hichi au ushawahi kuona hali kama hii ikijitokeza?
Sijawahi kuona, yaani ndo mara ya kwanza kusikia tangu nizaliwe, sema kweli.
Unawaambia nini sasa wale wakazi ambao wanakaa karibu na maeneo ya pwani? Unataka kuwaambia nini ambao shughuli zao kubwa zinategemea uvuvi na vitu kama hivyo?
Ndo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kesho, ili tutulie majumbani, tuangalie hatima Mwenyezi Mungu atatutolea wapi. Basi ndo hivyo, kama wanategemea shughuli zao mabaharini nini, wamuombe Mwenyezi Mungu tu avute subra ili siku ipite, Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Na wewe sasa, kwa baada ya kusikia taarifa hizi, Je, ni hatua gani ambazo wewe unafikiri kwamba utazichukua baada ya kupata taarifa ya hichi kimbunga?
Ndio tutajitahidi kukaa na watoto wetu sehemu mazingira vizuri, wasikae kwenye miti. Ndio hivyo.
Naitwa Nasoro Hamisi Dienga, mkazi wa kijiji cha Kerekese, kata ya Kisiju, wilaya ya Mkuranga. Lakini tahadhari au taarifa wananchi bado hawajazipata. Sasa ushauri wangu, endapo yanatokea majanga kama hayo, basi kwanza mufike kule kwa walengwa ambao wengi wao hawana taarifa za majanga kama hayo.
Labda wewe kutokana na sawa baada ya
Chowaambia kwanza wasiwe na tabia ya kudharau, kwa sababu mara nyingi wananchi wanasema bwana wao ndio Mungu, bwana wajue vitu hivyo. Kwa hiyo wataposikia basi tahadhari ile waifuate, ili mradi waepukane na majanga, wasingoje mpaka yawafike.
Na labda kingine, wewe kama mzee mkazi wa kule mtu mzima, je, kusikia majanga kama haya ya kimbunga na nini yakitokea labda katika maisha yako au katika maeneo ambayo ulikuwa unawahi kuishi,
Katika maeneo ambayo tunaishi sijawahi yanatokea, lakini bila ya kuwa na taarifa. Kwa mfano tsunami tulisikia na majanga mengine tulisikia ya hali ya hewa. Lakini tatizo liko katika namna ya wapokeaji wa wale wananchi wenyewe.
Jana tumetangaziwa na kila baada ya dakika, yani ukiangalia katika vyombo vya habari. Kwanza mimi naitwa Rajabu Juma Ajabola, napatikana Kisiju Pwani. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi kimbunga tumekisikia, tahadhari tunaweka kwa wastani. Watu mpaka kuanzia leo yani kidogo wana uhafifu wa kwenda hata ile baharini. Wanaogopa kuendana na hicho kimbunga, muda gani, saa ngapi, lini kitatokea haijajulikana, lakini mida mtangazo limeshatoka, watu tahadhari wameanza kuichukua kutoka hivi leo.
Labda wale wakazi wa bahari wanaotegemea shughuli zao, hali ipoje sasa?
Hali wao wanaathirika kwa sababu mtu hawezi kula pasipo kwenda baharini. Aende baharini avue, aje bara, auze, apate pesa, afanye matumizi na familia.
Sasa mwisho kabisa, unawaambia nini sasa wakazi wa mkoa wa Pwani, maeneo ya Pwani na wengine kwa ujumla kuelekea kimbunga hichi, labda unataka kuambia?
Yaani mimi neno langu moja tu, lisemwalo lipo, kama alipo liko njiani linakuja. Tahadhari bora, aheri ya nusu shari kuliko shari kamili. Inatakiwa tujitahadhari tu, ama wajitahadhari sote sisi. Mimi mwenyewe nipo karibu na pwani.
Labda katika maisha yako ushawahi kusikia vitu kama hivi au ushawahi kujua?
Sisi watu wa pwani, maisha yangu mimi pwani nayajua. Ishatokea tsunami kwetu sisi ilitufika. Na mimi mwenyewe nimeiona kwa macho yangu, sio labda nimehadisiwa na watu. Mfumo wa tsunami nimeuona jinsi gani ulivyokuja. Kwa hiyo tukisikia na kimbunga vile vile, kwa sababu tuishawahi kuona hiyo, hivyo vitu tunavielewa vizuri.
Kwa majina naitwa Miss Suleiman Mamba, ni mkazi wa Mbezi, Mbezi Mkuranga.
Mkazi wa wapi? Tuambie sasa.
Taarifa ya kimbunga nimeipokea na nawashauri wenzangu tunaoishi wote wawe na tahadhari nayo kama serikali ilivyozungumza. Ni hayo tu.
Labda unawaambiaje wale ambao wanaishi kwenye sehemu za pwani au shughuli zao kubwa zinategemea uvuvi, unawaambiaje?
Wawe na subira tu kwa kipindi hichi kigumu, wakae kwa tahadhari, ikiwezekana wahame kabisa makazi, wasubiri tatizo liishe, waendelee na shughuli zao.
Kwa jina naitwa Suleiman Juma, mkazi wa Mkuranga, Pwani.
Tuambie labda taarifa hizi wewe ulizipata wapi labda kuhusiana na hichi kimbunga?
Taarifa za kimbunga zimetufikia kutoka katika vyombo vya habari na washauri waliokuwa kando kando na bahari kama Kisiju Pwani, Boza, wakae mbali kutokana na hili swala. Kama wanavyosema watu kwamba lisemwalo lipo, tusipuuze kwamba vyombo vya habari hivyo hivi na hivi. Uweke tahadhari kabla ya hatari.
Na labda kwa watu ambao wa karibu yako ambao labda wanaishi maeneo ya bahari au watu wa kawaida, hii hali labda wameichukuliaje? Wametaharuki au wameichukuliaje sasa?
Baadhi ya watu ambao waliokaa kando kando ya bahari wametaharuki kwa sababu wengine ndio wanapata masuala yao ya riziki, lakini tunawaomba wavute subira, ili swala likipita waendelee na kazi zao kama kawaida.
Sawa, mwisho kabisa unawaambia nini sasa wananchi, watu wa hali ya hewa kuhusiana na kuweza kutoa taarifa hususan majanga kama haya yanapotaka kutokea, kwa sababu inapoonekana wananchi wengi ni kwamba hawana taarifa, majanga yanataka kutokea lakini hawana taarifa. Je, unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwamba siku zote wasisite kutuambia taarifa, kutupa taarifa hizi muhimu, kwa sababu wakitupa taarifa na sisi wananchi tunakuwa tunatambua na tunafahamu, tunaweka tahadhari juu ya janga ambalo linataka kuja kutokea.
Jina langu Saidi Omari Mwela, umeona, mkazi wa kijiji cha Msufini Kidete. Kweli hizi taarifa nazo, na kweli tunahitaji tuchukue tahadhari. Umeona hivi vitu kuna mambo mengi ambayo yatakayotusababisha pengine watoto wadhurike au na sisi wenyewe. Kuna sehemu za ukanda wa pwani minazi mirefu, labda pengine itadondokea katika nyaya, inawezekana ikawa tuletea madhara makubwa sana kabisa, hasa kwenye ukanda wetu wa pwani. Hivi vimbunga kusema kweli, pamoja na umri wangu nilionayo, nilipata kukushuhudia, lakini sijui mwaka gani kilitoka huku huku pwani kikaelekea bara, na baadhi yao ikapasuka mikorosho, ikavunjika vunjika minazi, baadhi ikaondoka na nyumba, tukapata hasara za nyumba. Sasa hichi si kitu cha kukifanyia mchezo ndugu wananchi, Si kitu cha kukifanyia mchezo kabisa. Tuchukue tahadhari kwa watoto wetu na sisi wenyewe, kwa sababu tayari taarifa ishakuwepo na tunayo.
Sasa mwisho pia tukiacha na masuala hayo, pia katika masuala zima la kidini, labda tufanyeje sasa jukumu letu, kwa sababu haya majanga yote pamoja kwamba na mambo mengine, lakini Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila jambo. Sasa je, una kitu gani labda cha kuwaambia wananchi, cha kuwafariji hususan katika kipindi hichi na tukielekea katika, tupo katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, labda tufanyeje ili mradi tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi?
Sawa, vitu kabila hivi kama hujarudi kwa Mwenyezi Mungu huwezi ukavipata. Lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu, tukae, tuombe na tutafakari nini kitakachotokea katika hili. Kuomba ni kitu muhimu. Huwezi ukapata kitu chochote, huwezi ukafanya lolote kama hujafika kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu ndio ambayo atakayofanya sisi tupoe baadhi ya majanga mbalimbali yanayotokea kama corona au nini, misikiti, makanisa na mambo mengine yoyote au madua mengine yoyote yanayofaa kumridhisha Mwenyezi Mungu kupokea maombi, basi tuyafanye hayo. Kwa sababu huu ni muda wa mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu unapoomba dua zako zinapokelewa papo kwa papo. Baadhi ya watu tumo ndani ya funga ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
Asante. Mwisho kabisa unawaambia nini sasa?
Mwisho kabisa kuchukua tahadhari tu ndio kitu kikubwa, kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari ya watoto wadogo hususan shuleni. Shuleni walimu tunawaomba wachukue tahadhari kuhusu watoto wetu, kwa sababu wale ni watoto wadogo, hawajui kimbunga kitaanzia bazi gani, kitaishia bazi gani, na kitakuja na madhara gani au na nguvu ya namna gani. Pengine itawapoteza njia, itawapoteza nini. Kwa hiyo wanapoona hali hii, walimu wachukue tahadhari mapema kuwaruhusu watoto.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.